Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Wakizungumza mara baada ya kukutana na mkuu wa wilaya ya Wete ofisini kwake, mratibu wa jumuiya hiyo ndugu Khalfan Amore Muhammad na mratibu wa shirika la msaada wa kisheria na haki za binadamu Siti Habibu Muhammad wamesema watu wenye ulemavu ndio huathirika zaidi katika kupata huduma za kijamii ukilinganisha na watu wengine.
Tunapozungumza kupewa majina maovu, tunapozungumza kukosa huduma kama za afya, kwa maana ya kukoseshwa na wazee, kukosa elimu na huduma nyingine, basi hao wenye ulemavu wa akili wao wanakumbana na changamoto nyingi zaidi.
Kwamba mheshimiwa, kwa nafasi yako ulifikishe hili kwenye serikali kuu kuweza kupatiwa hawa wakalimani ambao watawasaidia hawa kundi hili la watu wenye ulemavu wa akili kuweza kupata zile haki zao stahiki pale wanapofanyiwa hayo matendo ya udhalilishaji ama matendo mengine yote katika jamii zao.
Aidha, amefahamisha kuwa watu wenye ulemavu wa akili huathirika zaidi na vitendo vya udhalilishaji, hivyo ameiomba serikali kuwapatia wakalimani ambao wataweza kuwasaidia kutoa ushahidi mahakamani wakati wanapofanyiwa vitendo hivyo.
Tunahamasisha jamii ili kuweza kupata haki za msingi kwa watu wenye ulemavu wa akili, ikiwemo elimu, afya na masuala yote ambayo kwamba yanahusu watu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari ameahidi kutoa ushirikiano wa dhati kwa jumuiya hiyo na kuitaka jamii kuwaenzi na kuishi nao kwa ukarimu watu wenye ulemavu, kwani nao wana haki sawa katika jamii.
Kuna hawa watoto wetu wenye ulemavu wa akili, hawa ni sehemu ya watoto wetu, wana haki zao hawa. Kwa hiyo isiwe kwamba labda ni mtoto mwenye ulemavu wa akili kwamba yeye ndo anasahauliwa. Unajua hata shule hawapelekwi, ni kukosa ule uelewa, si kwa maana kwa si itakuwa kuna nani maalum, elimu maalum anapewa, au sio? Bado ana kila sababu ya kupelekwa shule, lakini shule kwanza tuwe na ule uelewa wenyewe, vipi tuishi nao hawa, vipi tuwatibu, tuwapeleke kwenye matibabu.
Nikiripoti mimi ni Khalfan Khatibu wa ZBC.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.